Kutokea hapa Bamaga, Dar es Salaam, Tanzania, makao makuu ya Global TV, Kelvin Shayo nipo fit tayari kukuletea habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu Oktoba 13 mwaka 2016. Siku ya leo pia nisiwe mchoyo wa fadhila, niseme asante na nikupongeze wewe ambaye umechagua Global TV kuwa namba moja yako katika kukuhabarisha, kukuburudisha pamoja na kukupa habari zinazoweza kukuelimisha. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti nililonalo, gazeti la Amani, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika baada ya madaktari kusema hawezi kuona tena, alitobolewa macho apata tumaini jipya, aangushiwa maombi kwa saa 2, mama mke waangua vilio, Scorpion awa gumzo kila kona. Kukiwa kuna habari picha ikimwonyesha Saidi Mrisho akiangushiwa maombi hapa katika ukurasa wa mbele, lakini pia Wolper akamatwa na polisi alfajiri. Ni habari pia ambayo utaikuta katika kurasa za ndani za gazeti la Amani. Mshindi wa Chemsha Bongo ajishindia taslim shilingi 500,000. Habari picha ikimuonyesha hapa katika ukurasa wa mbele. Na kwa kuhitimisha habari zote hizi zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, utazikuta katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili limeandika wivu balaa, kisa mke wa mtu, kijana mchunga ng'ombe auawa kikatili na rungu. Kukiwa kuna habari picha ikionyesha watu walipokuwa msibani wakifanya mazishi, lakini pia habari picha ikionyesha kijana aliyeuawa kikatili na rungu. Habari hizi zinaendelea kutuambia kanga ya mwanamke, memory card pia vyatajwa, baba wa marehemu ashangaa. Habari hii ni katika ukurasa wa 14. Kutoka katika gemu ya muziki wa kizazi kipya, kisa kuzimiwa mziki, Chris Brown ampa pole Alikiba. Habari hii ni katika ukurasa wa 8. Katika habari za kijamii, mwanamke mmoja kutoka Dar es Salaam adai kubakwa na mjeda. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako. Baada ya kusema hayo, nilifungue gazeti hili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu niweze kukupa habari zilizoandikwa na kupewa uzito japo kwa undani kidogo, mtazamaji wangu. Aliyetobolewa macho Dar es Salaam, tukio la kijana Saidi Mrisho kuchomwa visu na bisibisi sehemu mbalimbali za mwili wake kisha kutobolewa macho, huku ripoti ya madaktari ikionyesha hawezi kuona tena, bado limeng'ang'ania midomoni na vichwani mwa wengi. Jipya limejitokeza likiwa ni kufanyiwa maombi ya saa 2 ili Mungu ampe matumaini mapya ya kuona tena siku moja na ujasiri wa kukabiliana na maisha. Hivi karibuni ripoti ya madaktari kutoka katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili ilisema Saidi hawezi kuona tena, hali iliyozua vilio kutoka kwake na ndugu zake akiwemo mkewe. Katika unyama huo usiosimulika, Saidi alisulubiwa na kutobolewa macho na mtuhumiwa aliyetajwa kuwa ni Salum Njwete mwenye umri wa miaka 34 ambaye anasemekana ni maarufu kwa jina la Scorpion. Tukio hilo lilijiri wiki kadhaa zilizopita saa 5 za usiku maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili. Usikose kujitafutia nakala yako ujue tumaini jipya limekuwaje kwa Saidi Mrisho na ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini pia gazeti hili linatuambia alifanyiwa sala ya toba, alifanyiwa pia sala ya uponyaji pamoja na familia walilia upya baada ya kuzipata taarifa hizi zenye matumaini mapya kwa kijana au ndugu yao Saidi Mrisho. Lakini pia Saidi Mrisho naye alitoa neno kwa mama mzazi. Alitoa neno gani? Saidi alishukuru sana pia Global. Alishukuru kivipi? Hii naomba nikupe mtazamaji wangu. Hata hivyo, katika mahojiano na gazeti hili baada ya maombi hayo, Saidi alishukuru au aliyashukuru magazeti pendwa ya Global Publishers, hasa gazeti la Ijumaa Wikienda ambalo kwa mara ya kwanza lilichapisha picha yake ikionyesha alivyojeruhiwa. Hivyo watu wakaanza kumtambua na ikapelekea yeye kuanza kufanyiwa au kupatikana jitihada za kuweza kumsaidia hata katika hatua ambayo ameifikia kwa sasa. Na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa 3, gazeti hili limeandika mwanamke aliyedai kubakwa kutokea Dar es Salaam. Mwanamke aliyejitambulisha kwa jina moja la Jacqueline mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam, amedai kubakwa na mwanaume aliyevalia sare za jeshi moja nchini kwenye kichaka kilichopo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akizungumza na Amani hivi karibuni, Jackie alisema awali Oktoba 4 mwaka huu alipanda daladala kwenye kituo cha mawasiliano kuelekea Buguruni ambapo alikuwa akienda Vingunguti na alikaa siti moja na mwanaume huyo. Wakati safari ikiendelea, walianza mazungumzo ya hapa na pale. Je, nini ambacho kilifuata mpaka tukio hili likaja kutokea la yeye kubakwa? Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili la Amani siku ya leo Oktoba 13 mwaka 2016 popote pale ulipo uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Kutokea Bongo Movies, mkali wa sinema za kike Jacqueline Wolper kunaswa na polisi alfajiri. Habari hii imeandikwa na gazeti hili, ni kutokea Dar es Salaam alfajiri ya Oktoba 9 mwaka huu. Haikuwa njema kwa nyota wa sinema za kibongo Jacqueline Wolper baada ya kudaiwa kukamatwa na polisi wa doria kwa madai mawili. Madai ya kwanza ilikuwa ni kulipiga pasi gari la mtu mwingine, lakini pia madai ya pili ni kuendesha gari akiwa amechangamka sana. Amani limedokezwa kiundani zaidi. Alikuwa amechangamka vipi? Swali kwako mtazamaji wangu. Majibu ukitaka kuyapata katika akili yako, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo Oktoba 13 mwaka 2016. Habari nyingine ni kuhusiana na Panya Road Dar es Salaam, roho mikononi kufuatia matukio ya uhalifu yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam siku za hivi karibuni. Baadhi ya wakazi wa jiji hilo wamepaza sauti kwa kusema Mungu tusaidie, kufuatia kijana Mawazo Abdalla mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Vingunguti kwa Perapera kuuawa kwa kuchomwa visu na watu wanaodaiwa kuwa ni Panya Road. Mawazo aliyekuwa mjasiriamali akifanya biashara ndogo ndogo aliuawa Oktoba 5 mwaka 2016 saa 1 jioni maeneo ya Tabata daraja la reli kwa kuchomwa visu sehemu mbalimbali mwilini, shingoni, kifuani, mgongoni na mbavuni. Akizungumza na Amani juzi, mmoja wa ndugu wa marehemu alisema kuwa Mawazo aliuawa kwa kuchomwa kisu na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake. Wauaji hao wakamvuta mpaka eneo la reli ili akanyagwe na treni. Habari hii ya kusikitisha mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Twende moja kwa moja katika kurasa za katikati Showbiz Extra niweze kukupa japo habari zilizoandikwa za kiburudani kidogo. Kuhusiana na Chris Brown kumpa pole Alikiba, Showbiz Extra inakwambia siku chache baada ya kufanyika bonge la tamasha lililojulikana kama Mombasa Rocks, ambapo inasemekana kuwa star wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba maarufu kama Ali Kiba, unaweza kumuita King Kiba, kuzimiwa maiki nyuma ya pazia, mkali wa R&B duniani Christopher Morris maarufu kama Chris Brown, kumbe alimpa pole Alikiba. Kwa mujibu wa chanzo cha karibu cha star huyo anayetikisa kwa ngoma ya Aje, alikwenda kwenye show hiyo iliyofanyika Mombasa akiwa sambamba na msanii mwingine kutoka Bongo Flava maarufu kama Vanessa Mdee V Mane. Lakini katikati ya show ya Alikiba, kabla ya kumaliza show, alizimiwa kipaza sauti. Ujue habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 8. Showbiz Extra inakupa kiundani zaidi pole alizozipewa na Chris Brown ilikuwaje. Lakini pia tukihama habari hiyo tukienda katika habari nyingine ya mkali wa Bongo Flava mwingine, namwongelea D Billion Nasibu Abdul Diamond Platnumz, anakuambia kwamba Diamond awafungukia warembo alionaswa nao baada ya kunaswa usiku mnene maeneo ya Sinza Afrika sana jijini Dar es Salaam na vidosho watatu maarufu kama wasichana watatu, akiwemo dada yake Queen Darleen ndani ya gari lake. Star wa Bongo Flava Nasibu Abdul ameibuka na kuwafungukia warembo hao na kusema kuwa hao ni video queen wa lebo ya WCB. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa katikati, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Singeli Michano Da Live Mbagala tarehe 14 Oktoba 2016, usiikose, ni siku ya kesho. Sholo Mwamba atakuwepo, Dulla Makabila, Msagasum, MC Virus, Kaju Maseke, Dogo Niga, Majid Migoma, MC Miduku, bila kumsahau Maseke, Dogo Dula, Yuda Msaliti, Makavel, Dogo White, Kuke, Bwaxi, Rama Mchina ni moja kati ya watu ambao watakuwa wakidondosha show kali wakiwakilisha Singeli Michano siku ya kesho pale katika ukumbi uwanja wa Taifa Burudani Da Live Mbagala.
Sina la ziada mtazamaji kutoka yaliyoandikwa magazetini siku ya leo. Kelvin Shayo ndiye ambaye nilikuwa nikikuletea habari hizi. Zaidi nikutakie wakati mwema, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye website yetu www.globalpublishers.co.tz. Ukitembelea utazipata habari hizi kiundani zaidi kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.